Zimetolewa na wabunge nyingi, inawezekana nisizijibu zote. Hoja ya kwanza ambayo nitaka niseme, je, tuna uhitaji ushirika? Jibu ndiyo. Lakini je, tunahitaji ushirika wa namna gani? Tunahitaji ushirika unaoenda kumsaidia mkulima na wala sio ushirika utakaomnyonya mkulima. Je, ushirika tulionao ni mtakatifu? Jibu ni kwamba ushirika tulionao una changamoto, na ndio maana kuna waziri wa kilimo, kuna tume ya ushirika, tuna wajibu wa kwenda kusimamia changamoto hizo. Je, upo ushirika unaowatendea haki wakulima kwenye nchi hii? Jibu ndio, upo. Lakini upo ushirika unaowaibia wakulima? Jibu ndio, upo. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kuua mfumo wa ushirika katika nchi kwa sababu tu tunao washirika ambao sio waaminifu. Tutachukua hatua, na nimhakikishie ndugu yangu mbunge wa Mbozi na wabunge wa kahawa wa Arabika, ilituchukua miaka miwili kujadiliana na kuelewana na wenzetu wa Robusta. Leo changamoto zilizoko kwenye Robusta zimepungua, ushirika unakompiti na sekta binafsi, wanashindana sokoni, tunawapa mitaji, wanaingia kununua na mkulima analipwa fedha yake on time. Tutakuja kwenu Mbozi, na nimwambie Mwanisongole, kwa macho yangu nimeona viongozi wa ushirika wa Mbozi walivyowaibia wakulima wa kahawa, na mimi nilimkamata nikamweka ndani, na timu ya Wizara ya Kilimo imeenda imetuletea takataka zilizoko. Nikuhakikishie tunaenda kufanyia kazi wakulima wa Songwe, Mbozi mpaka Mbinga. Na nitumie nafasi hii, ni marufuku, na mrajisi wa vyama vya ushirika yuko hapa, ni marufuku chama cha ushirika kwenda kukopa fedha kabla ya msimu na kusema tunalipa malipo ya awali, alafu mzigo wa riba na gharama za uendeshaji mnaenda kumbebesha mkulima. Hii tabia ife, na tutaenda na watu wetu kwenda kulifanyia kazi. La pili, Mheshimiwa Spika, ushirika ni lazima tuuwezeshe. Tunafanya sasa hivi feasibility study ya Tanika. Tutaenda kuipa Tanika bilioni 8 ili kuicapitalize iweze kucompete na kuweza kufanya value addition. Hili linawezekana. La pili, Mheshimiwa Spika, ni irrigation. Je, kuna matatizo kwenye tume ya umwagiliaji? Na mwenyekiti wa PAC ametoka. Nataka nimwambie taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imekuwa ni sehemu ya ambayo sisi kama instrument ya kufanyia kazi. Hatutaki kuwa hostage ya matatizo ya mwaka 2017 na 18. Ingekuwa hivyo leo hii kwenye hii nchi, kwani TRC haikuanguka? ATCL haikuanguka? Si zilianguka? Hakukuwepo na ubadhirifu au mambo matatizo yaliyokuwepo. Ni jukumu letu sisi kuchukua hatua juu ya matatizo yaliyoko. Irrigation kwenye nchi yetu as a country toka mwaka 2000 hatukuwahi kuweka emphasis kwenye mfumo ya umwagiliaji na usimamiaji wa umwagiliaji katika nchi hii. Ndio ukweli. Tulitenga bilioni 20, na mimi nilikuwa mbunge nakaa pale alipokaa Tabasamu. Hela haziendi. Tunataraji kwamba zaidi ya halmashauri 100 na kitu tunatenga hela za usimamizi za umwagiliaji shilingi milioni 20. Hakuwezi kutokea muujiza. Ndio maana kuna hayo matatizo tuliyoyaona, aliyaona mkaguzi wa hesabu za serikali. Tumechukua hatua gani? Ya kwanza, tume ya umwagiliaji sasa imeenda kuwa na ofisi kila wilaya. La pili, Mheshimiwa Rais katupa kibali, tumeajiri mainjinia sasa hivi wana mwezi mmoja, tumewapeleka katika wilaya. La tatu, tumewanunulia vitendea kazi, tumenunua gari 53, tunapeleka katika kila wilaya. La nne, tumeongeza bajeti na sasa hivi hakuna mradi wa umwagiliaji unaofanyika bila feasibility study. La nne, nchi yetu Mwenyezi Mungu kaijalia hekta milioni zaidi ya 29. Kwa miaka 60 tumeinvest only 2.7%. Ni aibu. Mama Samia akafanya nini? Kasema wekeni emphasis kwenye irrigation. Cha kwanza, hauwezi kuweka fedha za umwagiliaji bila kutambua maeneo ya umwagiliaji. Naibu waziri amesema.
Tuna maji Ziwa Victoria mita 300, wakulima wanasubiri mvua. Tumefanya nini? Tunafanya feasibility study kuanzia Mara mpaka Kagera. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata asipojenga Samia atakuja kujenga mtu, kwa sababu leo tunajenga Stiglers, waliofikiri juu ya Stiglers na kufanya feasibility study na detailed design leo hawapo. Kwa hiyo sisi planning zetu kama wizara sio za kesho, na niwaambie wabunge, kama mnafikiri tunawekeza kwenye umwagiliaji kujenga mifereji ya mita mia mia, sio wizara hii, sio waziri huyu. Tunafikiri kufanya miradi ya umwagiliaji ili tumwagilie kiangazi na masika. Tuna mradi wa 55 bilioni hapo kwa Mheshimiwa Lukuvi. Ule mradi tunaujenga kwa miaka miwili. Mradi ule tu barabara za mashamba ni kilomita 98. Mradi ule mifereji ni zaidi ya kilomita 100. Halafu mnataraji eti kuna hoja hapa kwamba imetengwa bilioni 300, hela kwa nini hazijatoka zote? Labda tubadilishe utaratibu, tuleteeni pale wizarani zikae bilioni 300, na nyinyi ndio mna mamlaka, badilisheni sheria ya manunuzi hapa, kila kitu iwe force account. Haina shida, mimi nitaziweka ofisini bana, chukua in advance. Utaratibu ni kwamba miradi yote tuliyoyaahidi mwaka jana mpaka kufikia mwezi April 70% tumesha sign, na leo ninavyowaambia miradi ya mwisho tumeipandisha kwenye mfumo. Tunaenda June 30, hatutakuwa tunadaiwa mradi mmoja, wakandarasi wote watakuwa site, na miradi hii inajengwa kwa miezi 18 mpaka 24, mwaka kesho ndio inakamilika. Lakini phase 2 tumesema miradi yote katika haya mabwawa 100, kwa kuwa tunajenga irrigation scheme, sasa phase 2 kwenye fedha za mwaka kesho tunaanza kujenga mabwawa ili tulime mwaka mzima. Huu ndio mwelekeo wa serikali. Hapa ameongea dada yangu Halima, kasema tunafanya kilimo, na mimi namheshimu, tunafanya kilimo cha iPad. Is a very good statement. Ni kweli tunataka siku moja nchi hii na dunia hii watu waingie Google wajifunze kilimo kilichofanywa Tanzania. Mimi nashangaa watu wanashindwa kuota. This is the country. Na mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, sisi ndio purity ya nchi. Kama sisi tunawaza kimaskini, we are in trouble. Mimi nawaambia ukweli, kama sisi tunawaza kimaskini, tena tuna tatizo kubwa mno. Kwanza naomba ni clarify, BBT ina compete na wakulima wadogo waliopo? Jibu ni hapana. BBT imesababisha wakulima wadogo tuwaweke pembeni? Jibu hapana. BBT imesababisha wakulima wadogo wasihudumiwe? Ruzuku ya mbolea ina target wakulima wadogo. Tunavopeleka maafisa ugani tuna target wakulima wadogo. Kwenye bajeti hii, Mheshimiwa Spika, tumeweka fedha kwa ajili kila halmashauri tutachukua wakulima au mashamba 150, tutawachimbia kisima bure, tutawawekea pampu kwa kutumia solar technology, tutawawekea tenki la kuanzia lita 5,000 na tutawawekea irrigation kit ya hekari 2.5. Huyu ni nani? Mkulima mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka niwaambie wabunge wenzangu, ukiona taifa lolote 70% ya population wako shambani ni taifa maskini. Ndio principles za economy. Haiwezekani the bigger population iko shambani ina contribute 25% tu ya pato la taifa. Ni sign of poverty. Na kwa nini? Kwa sababu productivity ni ndogo. Tunachotakiwa sisi leo, kwa kuwa sisi tuko shambani, watoto wetu wasiende kulima eka moja moja. Tujenge uwezo wa graduate kutoka kwenye agriculture waende kwenye service industry na maeneo mengine. Economy zote zilizokuwa duniani, watu wachache wako shambani, wengi wameondoka.
Sasa kipato cha mkulima mdogo ni shingapi? Haizidi 1.2 million shilling kwa mwaka. Sasa kwa nini tumeenda kwenye program ya BBT? Kwanza nataka niwaambie Watanzania wenzangu, ni aibu kuhoji kwamba kwa nini tumemilikisha kijana ardhi. Leo anakuja mzungu kutoka Ulaya. Juzi ofisini kwangu ilikuja kampuni moja kutoka China, inataka kuwekeza. Condition ya kwanza nimpe eka 20,000. Condition ya pili nimpe subleasing title ya miaka 60. Condition ya tatu anataka barabara. Condition ya nne anataka umeme. Sasa nikimpa mbongo Mtanzania eka 10, nimemwandalia shamba, nimemwekea irrigation scheme, nimempelekea umeme, nimempimia afya ya udongo, tunasema kwa nini umemilikisha? Wawekezaji wangapi katika nchi hii tumewamilikisha ardhi na hawaitumii? What's wrong kummilikisha mtoto wa Kitanzania ardhi? Yaani nauliza hili swali, kuna dhambi gani? Halima, usiingie kwenye historia ya kuhoji kijana wa Kitanzania ambaye kaenda kumilikishwa ardhi.
Taarifa mheshimiwa.
No, umechangia, give me a space.
Taarifa, taarifa. Taarifa. Usiniwekee maneno.
Nimesema hivi,
Ngoja, ngoja, ngoja Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Halima naomba ukae. Naomba ukae. Waheshimiwa wabunge, kwenye ngazi hii waziri akiwa amesimama anahitimisha hoja, huwa hakuna taarifa. Huwa hakuna taarifa. Kinachoweza kutokea ukiona kilichojibiwa ni tofauti na ulichokuwa umesema wewe, utatumia kanuni nyingine, lakini kanuni ya taarifa haiwezi kutumika katika ngazi hii.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri.
Spika, out of respect, hoja imekuwepo, tunawatoa Dar es Salaam. Hivi nimuulize graduate yoyote aliyomo humu ndani, alivyomaliza chuo kikuu destination ya kwanza ilikuwa wapi? Na waulizeni vijana wa Kitanzania mimi nimemaliza Mzumbe, nimeenda Dar es Salaam, sikurudi kwetu kijijini Nzega. Nimeenda Dar es Salaam, nazunguka na bahasha ya kaki na kula wali wa shilingi 700 IFM. Leo tunahoji eti kijana aliyoko Dar es Salaam hawezi kulima. Nani kasema kwamba kijana aliyekwenda Dar es Salaam hawezi kulima? Nani? Tumemjaribu wapi? Hawawezi kulima kwa sababu tunataka kuwa subject walime kwa teknolojia za 1960, 1970, 1980. Is impossible. Kwa nini vijana hawalimi? Halafu tunasema sisi viongozi mbele ya Mungu, na mimi niko honest, I will push BBT. Either nifanikiwe mimi na wenzangu ama nikaanguke. Siwezi kusubiri, siwezi kuwa mmoja wa viongozi wanaowanyoshea vidole nchi hii vijana kwamba kwa nini vijana hawataki kujiajiri. Tuna wajibu, tuna moral responsibility ya kuwatengenezea vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mazingira ya kujiajiri. Na ndicho kinachofanywa na serikali. Ndicho kinachofanywa na serikali. Nani anaweza kwenda kununua ardhi leo hii ya shilingi milioni 2, milioni 3 eka moja? Nani kijana aliyetoka chuo kikuu? Nani anaweza kutumia shilingi milioni 2 au milioni 1.5 au milioni 3 kuweka nani drip irrigation? Nani? Yuko wapi huyo kijana? Mheshimiwa Spika, nataka nimpe mfano na mimi na focus kwenye hoja ya Halima kwa sababu let me say, nasema ukweli. Nasema ukweli. Yes, nimechagua hoja. Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hebu tusikilizane. Unapozungumza waziri akiwa amesimama hapa mbele, unataka aongelee hoja anazojibu au muanze kujibizana? Tafadhali naomba utulivu, waziri anajibu hoja za wabunge. Yeye wakati ninyi mnachangia aliwasikiliza, mpeni nafasi na yeye ya kumsikiliza. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nataka nitoe hii takwimu. 74% ya Watanzania walioko mashambani wana wastani wa ekari 2.
Asilimia 25 tunaowaita medium size wana ekari 5 mpaka 20. Tunaowaita large scale wana ekari 20 mpaka 100. Hii ndio taswira. Na wote hawa wanavuna mara moja kwa mwaka, wanasubiri kudra ya Mungu. Lazima tuondokane na hii hali. Na hii hali hatuwezi kuondokana nao kwa msimu mmoja au miwili au mitatu. Is a long term process. Lazima tufanye hii kazi. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, niongelee swala la ruzuku ya mbolea. Nakiri kulikuwepo na changamoto za distribution network. Tunachukua hatua. Hatua ya kwanza, tunawekeza kwenye TFC, kampuni yetu ya serikali. Kwenye bajeti tumeipa bilioni 40, mwaka jana tuliipa bilioni 6, mwaka huu tumeiongezea bilioni 40, na sasa hivi tuko kwenye negotiation na funding kutoka JICA ambazo zilikuwa ziende kusupport ruzuku. Tutawapa dola milioni 25, itakuwa capitalized. Kwa nini tunaifacilitate kampuni hii? Tunaifacilitate ili tuwe na jicho la serikali ambalo linaweza kutusaidia kwenye price discovery. Huko nje wataimport mbolea kutoka huko nje na watanunua kutoka huko nje, lakini capacity ya ndani tunaendelea kuijenga. Leo tuna hichi kiwanda chetu cha Intracom ambacho kinaendelea kufanya kazi. Tunataraji mpaka mwezi wa 10 kitafika tani milioni 1. Kwa kuwa program ya ugawaji wa ruzuku ya mbolea, na kwa nini tunafanya hivi? Na hapa nitaijibu hoja ya Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina kahoji, kachukua idadi ya wakulima tuliowasajili, kagawa kwa mbolea tulizotoa. Nadhani ni katika kuelewa. Kwanza, wakulima milioni 7 wa nchi hii sio wote wanaotumia mbolea. Matumizi ya mbolea katika nchi hii kwa hekta moja sasa hivi wastani ni kilo 19. SADC minimum standard ni 50 kg. Kwa hiyo kwa nini kuna tatizo la matumizi ya mbolea? Elimu, hilo la kwanza. La pili, taarifa ya afya ya udongo. La tatu ni availability na affordability. Kwa hiyo serikali inaweka ruzuku ili bei iweze kushuka. Sio sahihi katika hoja yake, na mimi nimeichukua Mheshimiwa Spika hoja yake hapa, nayo kanipa yeye mwenyewe kwa maandishi. Kuna mambo kama manne kayataja. La kwanza kasema mfumo wa usajili na mfumo wa ruzuku haukupata approval ya serikali, umeenda kinyume na utaratibu. Nataka nimwambie tumepata approval ya katibu mkuu kiongozi katibu mkuu kiongozi. Tunayo approval ya IGA tarehe 14, tarehe 26 Juni tulipata approval ya IGA, lakini tarehe 16 Julai vile vile katibu mkuu kiongozi aliwaandikia IGA kuwasiliana na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa ruzuku ya mbolea. Barua hii hapa. Kwa hiyo ni vizuri, mimi nitaka nimshauri, na najua ameenda hadi IGA, na nimuombe kwamba kwa mila za kwetu, hasa sisi tunaotoka huko maeneo ya wafugaji, ni vibaya sana mtu ambaye umefika katika level ya uongozi kuongea mbele ya baraza ku accuse mambo ambayo huna facts. Mimi nitaka nimuombe next time akiwa na jambo linahusu Wizara ya Kilimo, mlango wangu uko wazi sana, saa yoyote njoo, njoo tutakusikiliza. Hoja yake ya pili kwamba mfumo wetu ulikuwa haufai, kuna double scanning. Sasa tumegunduaje mfumo kwamba huyu mtu ka double scan kama mfumo wetu hautoi taarifa? Mfumo wetu unatupatia taarifa mtu yoyote atakayetempa na system yoyote. Na wizi uliokuwa unafanyika, Mheshimiwa Spika, na bunge hili litumike, uko wa aina nyingi. Mkulima alikuwa akifika dukani akichukuliwa namba yake ya kusajili na agrodila, leo allocation yake ni mifuko 10, akilipa mitatu, akiondoka, kwa kuwa agrodila kabaki na ile namba, anaitumia tena ile namba, message inaenda kwa mkulima, mkulima anapiga call center ya Wizara ya Kilimo, sisi tunafanya tracing. Sasa hivi wanaendelea kuhojiwa. Kuna wengine wamefika, tumewakamata, walikuwa wamedouble scan mbolea za zaidi ya milioni 100, wanasema naomba nisamehewe, hiyo milioni 100 ifutwe, tuendelee. Nataka niwaambie, tulianza hatuna mfumo wa kumtambua mkulima nchi hii, tumeanza safari.
Sasa tumefika wakulima milioni 3, na nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, bunge lako tukufu kuwaambia wakulima tarehe 1 mwezi huu TFRA ilitangaza wakulima kwenda kujisajili na kuupdate data zao. Nendeni mkajisajili, muendelee kutoa taarifa zenu sahihi, mfumo utaendelea kuwa updated na process ya kusajili wakulima ni ya miaka mpaka mwaka 2025. Tutakamilisha kumjua mkulima jina, GPS ya shamba lake, afya ya udongo wa eneo lake na kujua mazao anayolima na kuwa na taarifa sahihi. Kwa muda mrefu tumehudumia wakulima tusiowatambua. Mheshimiwa Spika, gharama za mradi wa BBT wastani wa shilingi milioni 16 kwa hekta. Kwanza nitaka niseme jambo moja. Hekta ni ekari 2.5. Hekta moja ni ekari 2.5. Na sisi hatuchukui mashamba yaliyoandaliwa, tunachukua mapori ambalo tunaenda kusafisha. Kusafisha hekta moja ya pori ni wastani wa 1.5 million shilling. Hekta moja ya pori. Gharama hizi za shilingi milioni 16 zinahusisha kusafisha, kupima afya ya udongo. Gharama ya kupima shamba ni wastani wa shilingi milioni 2. Huyu anayekuja hawezi kuzilipa hizi gharama. Sisi ndio tunalipa gharama za upimaji wa haya mashamba. Tuna include gharama za kupanda, tuna include gharama za kupima afya ya udongo, tuna include gharama za teknolojia itakayotumika, whether ni sprinkler ama ni drip irrigation. Kama kwenye maeneo ya mabonde kama kule Membe ni tunatumia canal technology. Siku ya mwisho tunapomkabidhi huyu kijana hekta moja ya gharama ya hekta moja ambayo ni ekari 2.5 ni shilingi milioni 16 karibu na 700,000. Ukigawa haizidi shilingi milioni 7 kwa ekari. Ni muujiza gani? Alima analima pale panaitwa Ihanga, panaitwa Ihanga pale. Ndio mfano wangu leo. Yeye mwenyewe ameshindwa kuweka the best technology za irrigation, anatumia zile za vijungu zile traditional. Umeelewa? This tells the cost ya investment. Umeelewa? Lakini this tells the cost of investment kwamba milioni 16 is nothing. Trilioni 1 tukichukua hekta milioni 1 kwa ekari milioni 2.5, trilioni 16 tukiajiri vijana 250,000, na scientifically imethibitika kwamba ajira moja ya shambani inatengeneza ajira 6 kwenye value addition. Gharama ya kutengeneza hizi ajira ni shilingi milioni 8. Hii jamani ni simple economics, sio muujiza. Ni namba. Ni namba. Je, tunatarajia kunaweza kutokea changamoto? Inawezekana kabisa. Inawezekana. Sasa hivi tunafanya mikoa mingapi? Dodoma, tunafanya Njombe ekari 80,000, tunafanya Singida, tunaenda Geita, tunaenda Shinyanga, kote huku tunaenda. Tumepokea maoni yenu namna ya kuwapata vijana, tutaenda kufanyia kazi ili tutaenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, eneo jingine la structure la mabadiliko kwenye Tume ya Umwagiliaji, tunakuja na sheria. Tunakuja na sheria inaitwa Tanzania Irrigation and Extension Development Authority. Kwa sababu tunapeleka vitendea kazi, tunapeleka watu, lazima tuwe na mamlaka yenye kuwajibika kusimamia shughuli hizi. Mlitoa wazo la kuanzisha la kuwepo na mfuko wa umwagiliaji, sheria ipo. Tumeanzisha Irrigation Development Fund. Tumepata shida kwenye ukusanyaji wa maduhuli na zipo sababu. Tumeamua kwenda kuzifanyia kazi hizo sababu.
Kwa sababu hatukuwa na mfumo wa registration wa skimu za nchi. Sasa hivi tunafanya registration ya skimu zote za nchi. Hatukuwa na mfumo wa kuwasajili wakulima walioko kwenye skimu. Sasa hivi tunafanya shughuli ya kusajili wakulima walioko kwenye skimu. Niliombe bunge lako Mheshimiwa Spika tukufu kwamba tusikondem vijana wa nchi. Tusiumie kwa nini mtu amemiliki eka 10. Nchi hii ina jumla ya ekari milioni 44, hekta milioni 44 zinazofaa kwa kilimo. Tulizotumia ni hazizidi hata milioni 15. Bado ardhi ipo. Tuhangaike kuongeza tija ya uzalishaji. Swala la mbegu ni kweli kama nchi tuna tatizo la mbegu. Mahitaji yetu ya mbegu ni jumla ya tani 670,000. Tunazalisha 10%. Serikali inachukua hatua gani? Ya kwanza, tumeanza kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba yetu yote ya mbegu. La pili, tunaihusisha sekta binafsi ya nchi yetu kwenye uzalishaji wa mbegu na tumeanza kuwapa mashamba. Tumewapa pale Mbozi, wamezalisha na mwaka huu wamezalisha tani 7,000. Ya tatu, tuna acquire land kama serikali ili tuweze kuwa na ardhi tunayohitaji ili tujitosheleze kwa mbegu. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inahitaji jumla ya hekta 360,000 za kuzalishia mbegu. Lakini jingine tunawekeza kwenye utafiti. Mmeongelea ishu ya kuwepo kwa maabara za tissue culture kwa watu wa Kagera kwenye eneo la kahawa. Tunapeleka pale maabara Maruku, tunaenda kuweka maabara kwa ajili ya tissue culture ya migomba na tissue culture kwa ajili ya kahawa. Eneo jingine tunapima afya ya udongo wa nchi. Mheshimiwa Spika, niseme tu jambo moja hapa ndani, niwaambieni nyinyi ndio sisi, ili ndio bunge na sisi ndio Watanzania na Watanzania wote wajue. Taifa letu toka tunapata uhuru, swala la kupima afya ya udongo tulikuwa tunategemea makampuni ya mbolea na donors. Haiwezekani. Serikali imechukua hatua gani? Cha kwanza, tumetengeneza mfumo wetu. Tumeshaanza na sasa hivi tumeshaanza kupima ramani kwa ajili ya kuangalia acidity level kwenye nchi yetu. Hiyo ni ramani ya nchi yetu na hali ya afya yetu ya udongo. Lakini database hiyo tunaimiliki wenyewe.